Alhamdulillah, wajazakallahu khairan. Inshallah fadilatu Sheikh, Mungu amlipe mema, na wewe pia kueleza tena mazuri, kuna wengine msikiti mwingine wapate inshallah. Mwenyezi Mungu ampe tawfik na sadad inshallah, na amlipe mema inshallah. Na sisi tuliokusanyika hapa ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumzia sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipande na tukio la ajabu lenye miongeza mingi sana la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki kuhakikisha aliposema shekhe, yataka siku mbili tatu pengine zaidi, lakini tukatekate tupate zile muhimu, point za muhimu kuzijua inshallah. Pitia tena haraka haraka inshallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kwamba yeye umri wake mchache wa kufanya da'wa, ukiangalia mitume wengine na ukimwangalia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabiyullah Nuh anaambiwa miaka 950 mpaka amefika point akawaapiza watu wake, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara, wamekuwa wananikimbia. Wa inni kullama da'awtu, kila nikija kuwafanyia da'wa, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, kuwasamehe madhambi yao. Ilikuwa amewapa da'wa, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Hivi ndivyo alikuwa akitenda Nabiyullah Nuh baada ya miaka 900 na ngapi, na hakuchoka, akasema rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, usiku na mchana, na waketia vidole zao kwenye masikio yao, thumma staghshaw thiyaba, wakifinika pia, wakimwona vidole masikioni akijifinika, wa asarru wastakbaru istikbara. Akaendelea Nabii Allah Nuh akaomba Mwenyezi Mungu, rabbi la tad'a 'ala al-ardi min al-kafirin dayyara, usiwache hata nyumba moja ya hawa makafiri. Innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara, ukawacha hata nyumba moja hawa makafiri watazidi kwa wengi na nini. Ndio akapewa ruhusa jahazi, wabebe kila sampuli, muondoke. Wengine wakaangamizwa na ile dua ya Nabii Allah Nuh. Tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pia hapa kwenye safari yake alikuwa na dua ambaye itajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya shida mrefu, kwamba yule alikuwa akimsapoti nyumbani, alikuwa na sapoti ndani ya nyumba na nje. Nyumbani Sayyidatuna Khadija, na nje mwenye kumsimamia ami yake Abu Talib. Sasa baada kwamba Abu Talib amekufa na muda mchache tena afe mke wake, mpaka ikaitwa amul huzn, ni mwaka wa huzni nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana risala, amewachia watoto wadogo, ana watoto, dawa iko hapo na watu wake wamemkataa. Akawa kutafuta mbinu nyingine, akienda Taif kuelezwa na Taif wakampiga damu zake, na hapo anadua malaika majabali wakija na Sayyidina Jibril alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, wakamwambia Taif yenyewe iko katikati ya majabali mawili, tupe na sisi ruhusa tuwasake hawa tuwamalize. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ursila rahmatan lilalamin, ni rahma kwa watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaombea dua, hawa watu wangu hawajui kwamba nimekuja kuwaokoa kuwatoa motoni, kuwapeleka kuonyesha njia ya peponi, wakanifanya haya. Ewe Mola, hawa vijana wao hawa walionikataa, nipe kwenye migongo yao nitolee watu, watasema la ilaha illa Allah, alhamdulillah. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, huzni nyumbani, mke wake kufa, huzni nje, makafiri wamonea, akaona hapa atapata kidogo nini nafuu, akapigwa madamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuwa mengi na mwanadamu sasa ufika mahali uzito tena hawezi tena kubeba, na Mola subhanahu wa ta'ala akamsikia ile dua yake mwanzo kabisa, akamwonyesha ikiwa hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn, hapo walipomkataa akatoka Taif kutembea almost 86 miles ama kilometers kutoka Maka kwenda Madina, alikwenda na miguu na kuchoka na shida, wapate tu kwamba wamemkaribisha. Akamwambia huyo Mungu amekosa yoyote mtu maskini kama wewe akupe wewe risala, na sisi tuko wenye mapesa wenye nini yote na kila kitu. Wakawa wamemkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala hapo hapo akamletea majini wengi kabisa, anasema wa idh sarafna ilaika, pale pale tulikuletea wewe nafaran min aljinni, tukakuletea grupu kubwa ya majini, yastami'una alquran, wakawa wanasikiza Qur'an. Falamma hadaruhu, walipokuwa wamehudhuria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kwenye sura al-Jinn utaona qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, wakamwamini pale pale. Si hawa wamekukataa, kuna watu wanakuamini. Yahdi ila rushdi faamanna bihi, tukaamini. Sasa hapa akasema walipokusanyika wakamzingira Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu ansitu, nyamazeni mumsikize. Falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin, walipotoka hapo wakakimbia kufanya da'wa tena, wamemwamini wao na wakakimbia kwa watu wao majini wenzao kufanya da'wa, kuambia nini? Wakaambia maneno haya, qalu ya qaumana, enyi qaumu yetu, watu wetu, majini wenzetu, inna sami'na, tumesikia kitaban, kitabu Qur'ani, unzila min ba'di Musa, iloletwa baada ya Nabiyullahi Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, kinachosidiki kwamba kinachosapoti ambayo yanakuja na maneno yale yale kama ya Nabiyullahi Musa, yahdi ila alhaq, taongoza kwenye njia ya haki, wa ila tariqin mustaqim, na taongoza watu kufuata njia iliyonyoroka, njia ya sawa. Ya qaumana, mfanye nini sasa? Enyi watu wetu, ajibu da'i Allah, mumjibu na mumfuate huyu mtume wa Mwenyezi Mungu, wa aminu bihi, na mumwamini. Wafanya da'wa, yaghfir lakum min dhunubikum, mkamwamini Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kupata furaha kwamba kazi yake yaendelea, kuna watu wanamwamini, kuna watu wanafanya kazi. Akirudi Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuandaliwa ile safari yake, kuna muujiza mkubwa ulitokea kabla ya safari kuanza. Malaika akiwemo Sayyidina Jibril wakafanya operation kufungua moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamjaza hikma na elimu na rahma ilikuwa imemjaa. Wanazuoni wanasema ikatolewa rahma kwa shetani, asiwe ana rahma mpaka kwa shetani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia operation iliyofanywa leo. Wewe ukienda bila kudungwa sindano ama nini, walifanya wakamfungua kifua, wakatoa moyo wake, wakaujaza, wakausafisha na maji Zamzam, wakaujaza elimu na hikma, wakauregesha. Hakuna alama ya kisu, hakuna anesthetic, hakuna hospitali, hakuna recovery period kwamba aweke hospitali, hakuna ICU, hakuna. Hapo hapo ambiwa sasa safari tayari. Waambiwa ameletewa Buraq. Buraq akaanza kujibabaisha kidogo, aambiwa wewe Buraq, hakuna aliyekupanda bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waambiwa Buraq alitetemeka hivyo kujua utukufu huyu mtu anampanda ni mkubwa, akawa amefurahi, akakaa kwa adabu kumchukua kwenye safari hino, akapishana kwenye mambo mengi kwenye safari yake. Akasema Jibril akamwambia, shuka hapa ukaswali, hapa ni mahali fulani, shuka hapa ni Madina ukaswali rakaa mbili, shuka hapa ni mahali Nabiyullah Musa alikuwa akizungumza na Mola wake, swali rakaa mbili, mpaka kwenda.
Akiingia amekusanyishwa malaika wako wamejaa na Sayyidina Jibril, na kila mmoja kuona, angalia kwamba mitume wote walikuwa ni Waislamu, mitume wote kutoka Nabiyullah Adam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa Waislamu, wakiswali, wakifunga, wakifanya, wakienda haji na mengineyo, wakitoa zaka, mengineyo. Sasa kama alikuwa hawaswali wangejua vipi? Na Mtume swala gani ingewaswalisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada kwamba amekusanyiwa mitume wote kuletewa pale, akawa akatangulizwa yeye, kila mmoja nani atakuwa imamu mbele ya watu watukufu kama hawa, vipenzi wa Mwenyezi Mungu maasumini. Akatangulizwa Mtume mtukufu wa daraja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda akawa amewasalisha malaika na mitume kama hao, sasa akamaliza na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutamsikiza maneno yake atufungulie yeye hichi kipande kilikwenda vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi yake imepokewa na Sayyidina Anas, kipande cha ardhi kimekwisha, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lengo muhimu la safari hii ni kuliwazwa, kupumbazwa na kuonyeshwa mambo. Wewe waenda kulingania watu kwa ghaibu, watu wanaoamini mambo ya ghaibu. Wewe na mimi hatukumuona Allah, lakini tumepewa lazima tumwamini. Hatukuwaona malaika, lazima tuamini. Hatukuona pepo, lazima tuamini. Hatukuona moto, lazima tuamini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa Mwenyezi Mungu yataka kumtoa kwenye ghaibu, akawa aone mwenyewe kila kitu. Kwenye shahada wasema la ilaha illa Allah, njoo zungumza na mimi, huyu Mwenyezi Mungu, zungumza na mimi unisikie. Ikiwa mengine yote malaika hawa hapa waone, kama mitume hawa hapa mitume mbele yako waone wote, akawa mtume yaona. Ni pepo, twende tukupeleke peponi uone pepo, ni moto, twende tukupeleke uone. Akaonyeshwa kila kitu, hakuna tena ghaibu kwake, hakuna tena mimi na wewe hatukuona. Na imani nguzo sita, antumina billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, hukumuona. Sura Al-Baqara ukienda alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Almuttaqin wa cha Mungu nani? Alladhina yu'minuna bilghaib, wanaoamini kwa mambo ambayo hawakuyaona. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekwa kuonyesha arkanul iman, an tu'mina billahi wa malaikatihi. Malaika hatukuwaona sisi, utakuja kuwaona wakati roho inakutoka, unakuja unawaona malaika, unamuona Israeli, unaona yote hapo. Lakini sasa tuwaona, tunaamini kwamba wako, la yasuna Allah ma amarahum. Hapa tunayo raqibu na atid, wanaandika kila kitu, lazima tuamini. Wa kutubihi wa rusuli, mitume ya Mwenyezi Mungu lazima wewe mpaka Mtume Isa, Musa, wengine wote hao kuamini, lakini hatuwaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapoondolewa hayo yote, pepo hatukuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadafu kubwa, lengo kubwa ni kwamba alikuwa ataka kumuonyesha mambo. Akasema subhana alladhi asra, aliyompeleka usiku, usiku watu wamelala, akaja akachukuliwa usiku huyo huyo akapelekwa atoke min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, aende hapo, aende mpaka mbingu saba, aende peponi, aende motoni, na arudi usiku kabla hata watu hawajalini. Hapo sasa Mwenyezi Mungu anasema lengo nini sisi? Akasema linuriyahu min ayatina, kumuonyesha aya zetu, miujiza yetu, kumuonyesha akutane na haya mambo yote ayaone, na kumliwaza na kumuonyesha ikiwa wewe watu hapo wamekukataa. Akaletewa majibu, akaletewa kuonyeshwa daraja yake kwa mbele ya mitume wote. Si hao walimkataa.
Lengo ni kumwonyesha. Mwisho Mwenyezi Mungu husema tumemwonyesha, aliona. Aliona nini? Ndio tutaendelea insha Allah. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda, ambayo iko kwenye Sahihi Muslim, Mtume kwa maneno yake yaeleza safari yake, akasema sallallahu alaihi wasallam, utitu bil buraq, nimeletewa buraq. Akamdescribe akasema ni sura zake ama kala yake ni nyeupe. Akamdescribe Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu buraqi safari yake yadau hafirahu inda muntaha tarfi, yeye mguu wake akiinua hapa mwisho ni mahali jicho lake linaona. Wewe si hapa una mpaka mbinguni, laenda mpaka hapo mahali ndiyo spidi yake. Leo watu wakwambia technology, ndege na nini. Buraki alivyokuwa amesafiri, na hakuna ndege itaweza kusafiri na spidi ya Buraki. Hawa astronomers na wengine wao miaka mingapi kwambia tumekwenda miezi miaka mingapi na petroli ngapi na kila kitu, waambiwe Mtume alikwenda usiku huyo huyo, si tena hapa, waambiwa mpaka mbingu ya saba na mbingu ya kwanza mpaka ya pili miaka 500, miaka 500 mpaka ya saba yataka miaka 3500. Akaenda usiku huyo huyo, miujiza ya Mtume Muhammad ya Mwenyezi Mungu alimpa. Akasema kudescribe, tuliondoka tulipofika Baitul Maqdis, farabatuhu bilhalaqati allati yarbitu bihi al-anbiya, nikamfunga pale mahali yule mnyama mitume wote walikuwa wakifunga. Ni kipando cha mitume waliotangulia mbele yake. Ndio Sayyidina Jibril akamwambia hakuna mtu mtukufu aliyokupanda wewe kama huyu leo anakupanda wewe. Nilimfunga pale pale na mimi mlangoni. Haya ni maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema thumma dakhaltu almasjida fasallaitu fihi rak'atayn, nikaingia pale msikitini nikaswali rak'a mbili, akaswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Dharr al-Ghifari, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, mitume na maambia wote anbiya wal mursalin walikuwa ni kama wangapi? Ni wangapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema 124,000. Walikusanywa wote pale, wakaja na uhai, wakaona, wakaswali. Kumaliza hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema thumma kharajtu, nimemaliza kuswali nikatoka. Buraki yuko mlangoni yuaningojea. Sasa akasema akaja Sayyidina Jibril hapo, fajaani biina'in min khamri, akaja na vyombo vitatu vimejaa. Kimoja akasema kimejaa pombe khamri, cha pili kimejaa maziwa, na cha tatu kimejaa, akasema inai min khamri wa inai min labani, kwenye pombe na maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fakhtartu labana, nikachagua maziwa. Faqala Jibril sallallahu alaihi wasallam, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhtarta alfitra, umechagua Uislamu, umechagua istiqama, umechagua kile Mwenyezi Mungu alikuwa wewe uchague. Akachagua, akasema baada hapo sasa safari ya ajabu ndiyo yaanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema thumma araja bina ila samaa, tumepanda, akaenda na mimi pamoja, tumeenda mpaka kwenye mbingu. Tukifika mbingu ya kwanza, samaa ya kwanza, fastaftaha Jibril, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jibril aliomba kufunguliwa, ina milango, akaomba kufunguliwa, malaika wako responsible. Faqila man anta, wewe unaubisha nani? Faqala ana Jibril. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ni Jibril. Qila wa man ma'ak, Fa idha ana bi Adam, tukakutana na Nabiyullah Adam. Asema Adam angalia upande wa kulia yuafurahi, yuateka, wakiangalia upande wa kushoto yuahuzunika, yualia. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril, nini mbona Adam hivi? Akasema hawa upande wa kulia ni wale vijana wake waliofanya mazuri, akiwaona amekwenda mahali pema hufurahi, hawa walikwenda pabaya na wataenda motoni husikitika. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma urija bina ila samai thaniya, tukapelekwa mbingu ya pili. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tumekutana na Sayyidina Isa na Sayyidina Yahya alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam, kuonyesha kwamba Nabiyullah Isa yuko hai. Akawa malaika wa Jibril akabisha, akaulizwa lile lile swali, wakafunguliwa, akakutana na wao, wakamsalimia, marhaban bil akhi salih wan nabii salih, mtume mwema, ndugu yetu mwema. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yake akasema, nikaenda tukaenda ya tatu hivyo hivyo, Jibril akaulizwa, tukakubaliwa, tukaingia, tukamwona Nabiyullah Yusuf. Tulimwona Nabiyullah Yusuf, tukasalimiana na yeye. Idh huwa, Mtume yamsifu Nabiyullah Yusuf, idh huwa qad u'tiya shatra al-husni, alipewa nusu ya uzuri, nusu ya uzuri. Na wanawake waliomuona Nabiyullah Yusuf walikuwa wamepewa nini visu kukata, walikuwa wakijikata vidole kwa uzuri. Uzuri ndio Mtume wasema, basi Nabiyullah Yusuf alipewa nusu ya uzuri wake, nusu ya uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamsalimia, akaondoka, akaenda ya nne, akaonana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa, akaonana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Nabiyullah Idris. Nabiyullah Idris ulivyo nini kwenye Qur'an, wa rafa'nahu makanan aliyya. Nabiyullah Idris alikuwepo, akainuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema Malakul Maut, nimepewa oda kumchukua Nabiyullah Idris roho yake akiwa mbingu ya nne, na mimi nashangaa yuko kwenye ardhi, nitamchukua vipi mimi? Kufa peke yake aliyokufa leo. Asema ameomba malaika kumbeba kwenye mbawa zake, akampeleka akakutana na Israeli Malakul Maut, akamwambia hebu muulize ni kiasi gani umri nilobakisha mimi. Maana ukimwona Malakul Maut wewe wakumbuka tu mauti, hakuna biashara nyingine. Akamwambia tarfata aini, kufunga macho kufungua tu, kufunga macho kufungua. Mimi nashangaa, yeye yuko kwenye ardhi, mimi napatiwa hapa, lakini Mwenyezi Mungu ana mambo yake. Anasema yuko tu kwenye mbawa zake, akachukua roho hapo hapo. Ndio mmoja alikufa hapo, akakutana na Mwenyezi Mungu. Alitaja kwenye Qur'ani, wa rafa'nahu, tumemuinua makanan aliyya. Anasema kuondoka hapo tukaenda ya tano, tukakutana na Harun alikuwa Nabiullah Harun ambaye alikuwa ndugu yake Nabiullah Musa. Tukaenda ya sita hivyo hivyo, akabisha Sidra Jibril, akafunguliwa, tukakutana na Nabiullah Musa, akanikaribisha, akaniombea dua. Tukaenda ya saba, tukakutana na Nabiullah Ibrahim, na huku ametegemea Baitul Ma'mur. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Baitul Ma'mur iko parallel na Al-Kaaba. Al-Kaaba iko hapa, ni juu yake, na malaika 70,000 wanafanya tawafu na wakifanya hawarejei tena. Angalia ni malaika kiasi gani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka hapo kwa Nabii Ibrahim ni mbingu ya saba, akasema thumma dhahaba bi ila sidratil muntaha. Sidra Jibril akanipeleka mimi sidratul muntaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sidra Jibril akamwambia sasa tangulia wewe, nenda hapo mbele uzungumze na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Akaenda, na hakuna mtume yoyote aliyopata kwenda kufika daraja mpaka hapo akazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Nabiiullah Musa alikuwa ni kalimullah, alikuwa kuna mahali.
Hapo ndio alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa na hakuna yoyote baina yake yeye na Allah, akazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa auha Allahu ilayya, akanipa wahi ma auha, alinieleza mengi ya kunieleza. Fa faradha alayya, maneno haya ni yake yeye atueleze safari yake kweli, 50 salatan fi kulli yawmin wa layla. Mwenyezi Mungu alinipa swala 50 kila mchana na usiku, in 24 hours swala 50, kila saa moja swala mbili. Wewe tungeishi msikitini ndugu yangu, ingekuwa hatutoki hapa, wewe tungekuwa ni vipi hapa nyumbani, hatuendi tena kazini, pale kidogo swala, pale kidogo swala, pale kidogo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nikaichukua hiyo. Baada hapo, fanazaltu ila Musa, nikaenda kwa Nabiullahi Musa kwenye nini ya sita, alipokutana na yeye, faqala, akamuuliza, ma faradha rabbuka ala ummatika, Mwenyezi Mungu amewafaradhishia nini ummati wako? Manake Nabiullahi Musa ummati wake walikuwa wamefaradhishiwa swala na wakaikuza, na ilikuwa hata si mara tano kama sisi. Sasa akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qultu, nikamjibu Nabiullahi Musa, 50 salata, sala 50. Faqala, akaniambia, irja ila rabbika fasalhu takhfif, nenda kamuombe akupunguzie. Fa inna ummataka la yutiquna dhalik, ummati wako hawatoweza. Fa inni qad balagtu bani Israila wa khabartuhum, mimi nina experience na bani Israili waliopatiwa sala kidogo kabisa na hawakuweza. Mtume yasema aliponipa hiyo advice, farajaa, nikarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila rabbi, kwa Mola wangu. Faqultu ya rabbi khaffif, ewe Mola wangu nikupuzie, ala ummati, wapunguzie ummati wangu. Fahatta anni khamsan, Mwenyezi Mungu kupenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya nenda, nimekupunguzia tano. Akaenda kwa Nabii Musa, ni ngapi? 40. Bado bado, rejea. Si kwamba Mwenyezi Mungu yajua mwisho atafanya tano, amependa kuzungumza na kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akarudi Musa akamwambia Nabii Musa, bado ngapi? 25, bado rejea. Ngapi? 15, bado bado bado, mpaka mwisho akasema zilipofika tano, Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala, Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, innahunna khamsu salawati, ni sala tano, kula yaumi wa lailatin, usiku na mchana changanya ni swala tano, lakini rahma yangu na mapenzi yangu kwa umati wako, likulli salatin ashrun, nitafanyia multiply kila swala moja kwa 10. Wao wataswali tano, lakini mimi nitazifanya times 10, 50 thawabu zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhalika 50 salata, thawabu Na wewe Muhammad utagura, utaondoka Maka kwenda Madina. Na yeye Alimamu Suyuti akasema huyu Adam ndiye baba, ndiye mtume wa kwanza, ndiye baba ya watu wote, akawa amekusanyishwa na yeye kwenye mbingu ya kwanza. Ya pili kukusanyishwa Nabiyullahi Isa. Sababu gani? Akasema wanazuoni, faqad laqiya min alyahudi ma laqiya, wamepata shida sana kwa Mayahudi na followers wao, wa huwa na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam atapata shida na matatizo sana kwa watu wake. Akaenda ya tatu kumuona Nabiyullah Yusuf, akasema hikma kuelewa Yusuf ni kwamba Yusuf ndugu zake walikuwa ni maadui yake, na Yusuf uzuri wake umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lianna ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yadkhuluna aljannata ala suratihi, umma wako wataingia sura zao wakiwa kama za Nabiyullah Yusuf. Muone huyo hapa Yusuf na watu wake, jamaa zake, ndugu zake walikuwa maadui, na wewe uone wenzako walipita hiyo experience, na wewe utapita. Idris kumkutana na yeye kwamba Mwenyezi Mungu alimtukuza mpaka kwa hapo, na wewe utatukuzwa. Mwenyezi Mungu kwenye sura Al-Inshirah alisema wa rafa'na laka dhikra, tulikutukuza mpaka siku ya Kiyama. Hakuna swala itasihi, hakuna adhani itasihi mpaka utaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna swala maiti itasihi mpaka usalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye takbira ya pili. Ni dunia mzima, lazima watu wasalie maiti dunia mzima. Raka takbira kwanza tusome Fatiha, ya pili tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rafa'na laka dhikra. Ya tano akakutana na Harun, Nabiullah Harun ambaye watu wake walikuwa wakimpenda, na wewe pia utapata masahaba watakupenda. Ya sita akakutana na Nabiullah Musa, aliudhiwa sana, akasumbuliwa sana, watu wake wameuawa sana. Nabiullah Musa, na wewe utaudhiwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema rahimallahu akhi Musa, Mwenyezi Mungu amrehemu huyu ndugu yangu Musa, udhiya kathiran, ameudhiwa sana, fasabara, lakini amefanya subra. Na wewe Muhammad utaudhiwa sana, fanya subra kwenye muda mchache ambao utakuwa duniani. Akamwona Nabiullah Ibrahim kwenye saba. Ibrahim li'annahu al-ab, ni baba. Nabiullah Ibrahim ndio alianza hapo Maka, akamzaa Ismail, kwenda kwenda mpaka amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekusanyishwa na babu yake, amuone ambaye na yeye pia alikuwa ni mtume. Kuendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho alisema linuriyahu, kumuonyesha. Sasa hapa akasema kwenye Suratul Najmi, laqad raa, ameona na akakusanyika na mambo min ayati rabbihim kubra, akaona mambo ya ajabu. Ameona nini? Mwanzo kuliwazwa na kukumbazwa na kuonyeshwa sapoti na mapenzi ya malaika, mapenzi ya mitume, mapenzi yale majini. Akaona Baitul Maqdis, akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kupelekwa mbingu zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanyishwa na mitume, maanake promise tutakuonyesha haya ndio yalionyeshwa. Akapelekwa mpaka Sidratul Muntaha, daraja mpaka wengine ambao hawakufika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyeshwa Baitul Ma'mur, akasema malaika 70,000 wanafanya tawafu na wakimaliza hawarejei tena mpaka siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyeshwa Sayyidina Jibril kwa sura zake mara ya pili, mara pili alimuona kwa sura zake. Siku zingine akija kama sura ya mwanadamu mmoja kwenye sahaba ambaye jina lake likiitwa Dihya, sura za sahaba kama huyo, akija kuzungumza na yeye, akija sura kama hiyo. Mpaka mara nyingine alikutana na masahaba wako pale, wakamuona, akamuuliza mal islam wa mal iman wa mal ihsan, ile hadithi maarufu.
Radhiyallahu anhu warda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja, tutakuja kueleza Sayyidina Bilal kwanza, akamwambia ewe Bilal, umetutangulia kwenda peponi mbele yetu, kuna kitu gani umekifanya? Akamwambia ya Rasulullah, mimi saa zote nakaa na udhu, udhu ukimalizika mimi nakimbia nakaa na udhu, nikichukua udhu na swali rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mambo gani hayo bid'a? Mbona umejazia mambo ambayo hata kuonyesha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni mzuri, ikawa ni sababu ya kupata pepo wewe. Akawa Sayyidina Umar na akamwambia Sayyidina Umar, nimeona uzuri wa nyumba yako peponi, nilitamani kwenda kuingia ndani yake uzuri wake, lakini nakujua ni mtu kidogo wewe, ni mtu una jealousy kidogo, ni mtu una wivu, nikaona niwache tu. Ya Rasulullah, ungeingia tu, ungeingia tu ka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu arda, akasema nimepelekwa motoni nikaona, akawaambia masahaba na akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, tasaddaqu, mutoe sadaka, iwe nusuru nyinyi na moto. Na sana akawaambia wanawake, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, famarra ala nisai, na amekuwa ameona mahali wanawake Madina, Maka, faqala ya ma'shara nisa, enyi wanawake, tasaddaqna, mutoe sadaka sana. Fa inni ra'aytukunna, mimi nilipokwenda nikawakuta nikawaona, akthara ahli nari, wengi wa watu kuingia motoni ni wanawake. Faqulna, wakaulizwa, wabima dhalika ya Rasulullah, ni sababu gani wanawake wakawa ni wao kuingia motoni kwa wingi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashira, ni wenye mko mbele mbele tu mambo yenu. Mume wako akufanyie vitu mara 1000 999 mazuri, alikoseli moja tu, maisha yako umemfanyia nini wewe? Mnakuwa hamjali, mara moja ukasahau haraka, wewe unifanyia nini hata siku moja wewe unifanyia kitu gani wewe? You are never there for me na nini, wakasahau haraka. Kwa sababu hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo kukutana na akamwona, akamaliza kuona pepo, akamaliza kuona moto. Sasa kwanza tena safari yake ya kurudi kwenye mbingu ya saba, akamwona Nabiyullah Ibrahim. Hii ni wasia wangu mimi na wewe ndugu yangu. Nabiyullah Ibrahim akatupa zawadi, akatupa zawadi, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, balligh ummatika minni salam, nifikishie umati wako salamu. Chukua salamu ndugu yangu, yatoka kwa Nabiyullah Ibrahim. Akamwambia wa akhbirhum, nifikishie haya maneno, anna aljannata tayyiba, pepo ni mzuri, mchanga wake ni mzuri sana. Akamwambia wa anna gharasa subhanallah, mbegu nzuri ya kunini kutoa matunda mazuri ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Semeni kwa wengi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa haraka, akimaliza hapo ndugu zangu, yuashuka sasa, akashuka akashuka, akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeona malaika, umeona majini, umeona mitumi, umeonyeshwa vile mtukufu, umezungumza na Mola wako. Haya, asubuhi rejea ukazungumze na Firauni hadhihi umma, Abu Jahal. Sasa nenda sasa kutana na kina Abu Jahali na kina Abu Lahabi, Umayya na wengine. Nenda sasa peleke ile swala. Sayyidina Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo akasema, Sayyidina Jibril akanifundisha ile swala, kanionyesha dhuhuri vile swaliwa, alasiri, magharibi, ishai na alfajiri. Swala kwanza kwanza maana ni swala ya dhuhuri. Aliporejea sala ya dhuhuri akafundisha mpaka kwenda alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo alikwenda akakaa sasa huzni, hawa kina Abu Jahali hawa mambo gani? Akawa Abu Jahali akakutana na yeye akamwambia, ehe, kuna chochote tena? Umekuja na chochote tena?
Mwalimu mwenyewe hapa amefanya muda mengi, ukamuuliza madirisha hawezi kujua, hakuhesabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuhesabu, akamwambia sif lana Bait al-Maqdis, hebu tueleze hiyo Bait al-Maqdis, tuijua sisi, tueleze mlango wake mahali fulani. Sayyidina Jibril akaitoa Bait al-Maqdis akamweka mbele yake, kisha fajaa bihi Jibril Bait al-Maqdis fa akhadha yasifu, hapa kuna mlango, hapa kuna dirisha, hapa ukipita kuna kitu fulani, hapa kuna kitu fulani. Akasema qalu amma almasjid fakama qala, kweli kama ni vile vile alivyosema. Na wakamwambia, na kwenye safari yangu nimekutana na Makureshi, wako njiani, wako mahali fulani fulani, waulizeni siku hiyo, wakati huo walikuwa mahali fulani, walipokuja wakawaulizwa, wakawa wamesema kweli sisi tulikuwa mahali fulani. Wakawa wamemwona rafiki yake ambao anamwamini kila kitu ni Sayyidina Abubakar, wakakimbia kwake. Bwana mkubwa leo amezua mengine ajabu, amesema kwamba leo amekwenda Baitul Maqdis, tuliambiwa 850 kilomita, alikwenda akarudi. Akamwambia ni kweli amesema? Akamwambia naam, mimi namwamini mambo kushinda hayo, hebu twende tumsikize. Akamwambia ya Rasulullah, haya uliyosema, ulisema haya? Naam, nikasema. Na tena sasa amepata sadaqta ya Rasulullah, ulisema kweli. Akapata nguvu na sapoti, akamwambia basi nimepelekwa mbinguni, nikaenda nikazungumza na Mola wangu, nikapewa sala, ndio nimekuja nazo. Sadaqta ya Rasulullah, umezungumza kweli. Ndio akaitwa As-Siddiq, akaitwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Kumalizia insha Allah, tuangalie haraka, amekutana na mambo muhimu muhimu, ndugu zangu, tuyajue. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hichi kisa kimeandikwa na kitabu cha Sheikh Masri Muhammad Mutawalli Sha'rawi kwenye kitabu chake Al-Mu'jiza Al-Kubra fi al-Isra wal-Mi'raj, kueleza mambo aliyokutana Mtume nayo akayaona, mambo mengi akayaona. Ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona watu wanalima pale pale, matunda yanatoka, wanachukua na wanalima pale pale, matunda yanatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam, man haula ya Jibril, nani hawa? Kulima mtu yualima, yuangojea, akilima tu matunda tayari, akilima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa haulai mujahidun, hawa ni wale waliokwenda wakapigania kalima ya la ilaha illa Allah kwa haki, si kwenda kulikuwa hapa kuwa hapa kwa jina la Kiislamu, la, hawa waliofanya kwa haki. Wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na mtu ama watu wamebeba kuni nyingi na hawawezi kubeba na bado wanajaribu kubeba nyingine. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man haula, man hadha ya Jibril, nani huyu? Huyu ni mtu gani huyu? Amebeba mzito makuni na hawezi, na yajaribu kubeba tena nyingine. Akamwambia hadha rajulu min ummatika, huyu ni mmoja kwenye umati wako. Takunu alaihi amanatu nnas, atakuwa amebeba ana amana nyingi za watu. La yaqdiru ala adaiha, hawezi kuzitekeleza kwa wenzao wenyewe, ana deni, ana amana, hawezi kuzilipa. Wa huwa yuridu an yahmila alaiha, tafuta nyingine. Yeye ana amana, ana madeni, yatafuta mingine kubeba juu kwa juu. Siku ya Kiyama atafanywa mambo kama hayo, atabebeshwa, hawezi, atabeba mingine. Mingine Mashitatu binti Firaun, ni mwanamke ambaye akimchana mwanamke wa Firaun, kisa chake kirefu takitaja kwa dakika moja, nataka nusu saa mzima, wacha nikitaje kwa dakika moja. Huyu mwanamke alikuwa yeye na mume wake wakitumikia ndani ya nyumba ya Firaun. Mume wake alisilimu kwa siri, Firaun alipata habari akamuua, na huyu mke wake alikuwa na watoto watano wakiishi hapo ndani ya nyumba ya Firaun. Sasa huyu mwanamke alikuwa Akachukulia mtoto wa kwanza akatupwa ndani ya mafuta moto mpaka akachomeka kumalizika. Uko tayari kurejea? Akamwambia. Akachukulia wa pili, watatu, wanne, watano, ni kitoto kidogo vya kinyonyesha, alipokonywa rejea, maneno tu kidogo ya kusema, akasema sisemi kabisa. Mwenyezi Mungu kwa rahma zake alimteremsha kile kitoto kidogo, ewe mamangu, uko kwenye haki. Kile kitoto kikatupwa, kilitupwa ndani ya moto, maji mafuta moto. Subhanallah, wale watu vile walikuwa wanaithamini kalima yao ya la ilaha illa Allah. Mama yule alikuwa tayari watoto wafe mbele yake, one after the other, mitihani. Mwisho akatupwa yule mtoto, akachomeka kitoto kichanga. Firauni alifanya hayo, na alafu na bado hakurejea nyuma, akatupwa yeye. Kabla kutupwa, akaambia Firauni, na ombi moja tu peke yake, naomba mimi mifupa yangu na hawa watoto wangu muyatie kwenye kaburi moja, muyatie kwenye kaburi moja. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye safari yake akapishana na kaburi yenye harufu nzuri sana, akamwambia Jibril, ya Jibril, ma hadhihi raiha, ni harufu nzuri kiasi gani hii, ni harufu gani? Nani? Akaambia hadhihi raihatu mashitatu binti Firaun wa auladihi, yule mwanamke akimtana Firaun na watoto wake leo wametiwa wakapata ya kupata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuendelea, akawa amekutana na watu wanapigwa na mawe, vichwa zao zapasuka, kila zikipasuka zarejea vile vile, wapigwa na mawe na akimaliza wanarejea vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikitika, man haulai ya Jibril, nani watu kama hawa wanafanywa hivi? Akasema qala alladhina tatathaqalu ru'usuhum an salah, ni watu swala ni mzito kwao, wanazidharau swala, watakuja kukutana na mambo kama haya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi leo tunadharau swala ya alfajiri, tunadharau swala ya jamaa na mengine. Akaenda tena akaona watu wanatambaa taabani, wana mamijitu yenye miba, manyasi yenye miba. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man haula ya Jibril, hawa wanaofanywa kama wanyama wanakula manyasi yenye miba, nani hawa? Akaambia haulai alladhina la yuadduna zakata amwali, ni watu kwenye umati wako ambayo hawatoi zaka, watayapata haya mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni wangapi leo matajiri hudharau, hawajali na nini? Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona watu wanakula, wanakatwa nyama zao na wanalishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, akaambia hawa ni watu wale wakidharau wenzao na wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni watu walikuwa wakisengenya wenzao, wenye kusengenya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea, akaona kuna watu, kuna nyama sampuli mbili, mzuri ina harufu nzuri na nyingine imeoza inanuka, wanakula ile inanuka imeoza. Mtume sallallahu alaihi wasallam, man haulai ya Jibril, nani hawa wanaopata adhabu kama hii? Qala haulai rijalun min ummatika, hawa ni watu kwenye ummati wako. Takunu inda ahadihim almar'a bil halal, watakuwa na mke wake wa halali, atakwenda kuzini kwa haramu. Haya ndio atayapata. Wangapi leo wanafanya zina na mke wako nyumbani na kila kitu, utakwenda ufanye zina, uletee na maradhi na mengine. Hayo ndio yanakungojea. Nyama nzuri ya halali ina radhi za Mwenyezi Mungu, utakwenda kwenye haramu upate maradhi, ufedheheke na mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, la mwisho ni kwamba amewaona watu wanakatwa ulimi wao na midomo yao kwa makasi ya motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, man haulai, nani hawa? Akasema khutabau ummatika min ahli dunya, hawa ni makhatibu, mashekhe walikuwa wakitoa makhutba. Hawa watafanywa hivi, kanu ya'muruna an-nasa bil ma'ruf bil birri, wakiamrisha watu mazuri. Hawa wanaokatwa ndimi zao na midomo yao kwa makasi za motoni ni mashehe wakiamrisha watu.
Anfusahum, wao wakisahau, wakifanya machafu, wa hum yatluna alkitaba, ilhali wasoma Qur'ani na wanaeleza watu, afala yaqilun, hawa hawachukulii wakatia kwenye akili wakazingatia. Ndugu zangu, kisa cha ISRAA na MIIRAJ ni kirefu nilivyosema, lakini tumekatakata kona, inshallah tupata kuelewa. La muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu zaka alimtuma Sayyidina Jibril kueleza Mtume, fanyeni hivi, toeni hivi. Haji akatuma kumfundisha, fanyeni haji wakati fulani hivi na hivi. Saumu mufunge miezi fulani, siku fulani, siku 30 mwezi wa Ramadhani. Lakini utukufu wa sala Mwenyezi Mungu hakumpa Jibril, akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akampeleka mwenyewe bila wasita, akampa ni zawadi, ni silatun baina al-abdi wa rabbih. Hiyo ni namba ya simu ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Ukitaka namba ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, piga 24434, ndio utazungumza direct na Mwenyezi Mungu. Asubuhi 2 direct, silatun baina al-abdi wa rabbih. Mwenyezi Mungu yakusikiza, yakujibu. Usidharau sala, ndio ukaja na saumu na sala na mengine yote